Mamelodi ilitushinda sana bila kuuliziwa manani ma questions mingi. Mamelodi kucheza na Mamelodi hautajua namba fulani ndio itafunga, wote ni wafungaji. Mamelodi ilituzidia sana sana.
Maswali?
Coach, wachezaji wako walionekana kupoteza umakini kuanzia dakika ya kwanza. Hata kukimbia walikuwa wakimbii sana, lakini walikuwa wafiki sana, wanachelewa kufika kwenye matukio. Tatizo labda ilikuwa ni nini?
Tatizo walipoteza makamu mingi na magoli ya kwanza kwanza, unaona kama ni si peke tulipoteza makabumbu ikatuletea sasa bala.
Mwalimu, umekiri Mamelodi ni timu bora ama ni timu kubwa kuliko nyie, pengine kupoteza kwa bao 4 kwako hakuna unachoweza kujutia.
Mamelodi ni timu yenye iko, siwezi kusema kama ni ekipe iko juu. Tizama jana zote tulikuwa tunatizama mechi zenye ilicheza, unaona kama ekipe iko juu. Kwa sie sasa jinsi tulikuwa hapa, tulikuwa katika funzo. Najua kama tuicheza ekipe zingine itakuwa vizuri rahisi, itakuwa rahisi para pola kucheza na ekipe ya Mamelodi. Na machi ya marudisho tutaenda tena vile vile kupata nani funzo.
Kwa namna ambavyo mlifanyia kazi kuja wakabili Mamelodi, mpango kazi ambao mliingia nao, benchi la ufundi na wachezaji, nadhani wachezaji walikuwa wapi leo kwenye dakika 90?
Najua kama sisi kikaratasi kama nani technical tulikuwa tukipangilia yenye tunaweza, lakini wachezaji hawakufaulu, walishindwa.
Swali moja la mwisho kama lipo.
Baada ya kupoteza mchezo huu, mnajipangaje kuelekea kwenye mchezo wa marejeano?
Tutajaribu, tutapambana, tutafanya yenye tunani, tukosoe. Kama yeye watatushinda tena tutakubali nani defeat, lakini hatukatiki moyo, tunaenda nani kupata funzo, tutaenda tena na tena na moyo wa kucheza.
Tuko tayari? Yes, Coach Mokina, congratulations for the win.
Thank you.
4-0 away. What does this win means to you?
Jambo. And yeah, thank you to first, let me take this opportunity to thank the Tanzanian people, because ever since we arrived, you showed us great hospitality. The warmth and the reception that you gave us was incredible. So I just want to take this opportunity on behalf of Mamelodi Sundowns and our leadership and the Motsepe family, just to thank the Tanzanian Football Association, the country, the government for the hospitality and the warm reception. The game was an interesting game against a very good opponent. Difficult conditions with an AstroTurf, which is something we normally are not used to. And then of course the heat, but we played very, very well, and we created some very, very good goals, and against a highly motivated team, and we are happy to take the scoreline into the second leg.
Questions? Yes.
Coach, with a resilient performance you shown up and telling us that it was in a difficult condition. What should we expect in the second leg if that it was a difficult condition and we win 4-0?
I must tell you, I have not even had time to absorb the match already. The most important thing on my mind now is drink lots of water, get home, get a lot of sleep, and prepare for the next match. There's a lot of important matches for us, so before the second leg. So you'll excuse me for not even having an idea of what the second leg should look like.
Another question? Yes.
Coach, Your team played well, created more chances than the ratio of goals. What do you think was the problem? Because I believe there was something else, some way more of doing something better than what we see.
I wouldn't say problem, but I would say, of course, like football, nothing's perfect and you've always got to improve. But I was very happy with the performance. I thought we created a lot of very good chances. In certain moments, the psychological aspect of leading 3-0 already with very little resistance.